Ratiba ya madereva wa mabasi yanayosafirisha abiria kati ya Dar es Salaam na mikoa ya Mbeya na Songwe wamelalamikia ratiba mpya ya usafiri wa mabasi hayo ambayo imetolewa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, wakidai kuwa haiendani na hali halisi ya muda wa mabasi hayo kuwasili kwenye vituo vyao vya mwisho. Kutoka Igawa wilayani Mbarali, Manuel Lengwa anaripoti.
Mabasi hayo wamesema baada ya kituo kikuu cha mabasi cha jijini Dar es Salaam kuhamishwa kutoka Ubungo kwenda Mbezi, safari yao imepungua sambamba na foleni iliyokuwa ikiwapotezea muda mwingi. Lakini LATRA imetoa ratiba mpya ambayo imerefusha muda wa kufika katika kituo cha mwisho cha ukaguzi kilichopo Igawa mkoani Mbeya, hali ambayo inawalazimu kusimama kwa saa kadhaa porini wakisubiri muda waliopangiwa.
Kwa sababu hiyo sasa tunaomba viongozi au mawaziri walio na dhamana ya humu barabarani hili swala waliangalia upya, kwa sababu tunatoka kule saa 12 na wakati awali tulikuwa tunatoka Ubungo saa 12 na pia tunafika maeneo kama haya muda kama huu, lakini saa hizi tukifika huu muda itakuwa pengine tuwe tumeshapita hata Igawa.
Timetable. Kwa sababu barabara ya Mbeya ni ndogo, alafu pili ni mbaya, alafu tatu usiku tunavyoingia pale Mbeya kuanzia saa 2, saa 10 na saa 1, saa 3, saa zingine wengine wanapita mpaka saa 4. Huko kuna malori yanatoka, madereva wamelewa, barabara yote inakuwa ya kwao.
Baadhi ya abiria nao wakaeleza namna wanavyoathirika na ratiba hiyo.
Abiria tunapata mateso ambayo hatuna hatia. Tunalazimika kulala njiani. Mtu anatoka na alikuwa anaenda Chunya, inabidi alale Mbeya. Gharama shilingi ngapi unaongeza? Alafu hiyo inatutesa sana. Alafu sasa kuna watu wengine hawana hela.
Mwanasheria wa chama cha madereva Tanzania Frank Boneji ameitaka serikali kuiona changamoto hiyo na kuipatia ufumbuzi, huku afisa mfawidhi wa LATRA nyanda za juu kusini Dennis Daudi akieleza sababu za kutoa ratiba mpya ya mabasi hayo.
Ningetoa rai kwa serikali yetu ya Tanzania kwamba waone hii changamoto ambayo inayotesa watu huku porini. Haipo sababu ya msingi mabasi kuja kurundikana huku porini namna hii, wakati kwamba haya mabasi yamefungwa VTS. Kwa hiyo mimi namuomba waziri mwenye dhamana aone changamoto hii pamoja na serikali kwa ujumla kwamba LATRA wabadilishe hizi timetable.
Hiyo sisi kama wadhibiti tumezingatia vigezo vyote hivi kuhakikisha kwamba wasafirishaji wanafuata taratibu ambazo zitafanya abiria wetu wawe salama, vyombo vyao viwe salama. Wale wanaokiuka kwa kweli adhabu zinakuwepo. Kwa hiyo kuepusha hizo faini, kuepusha haya makosa mengine, ni vema tu wakafuata ratiba, muda ambao upo kwenye ratiba wafuate, kuhakikisha kwamba sasa abiria wanatembezwa wakiwa salama.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la mpakani Igawa mkoani Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.